Jambo la pili ambalo ni la mwisho, namkumbuka sahaba mmoja, na huyu ndio nitaishia hapa kwenye kisa chake, Qatada radhiallahu anhu. Huyu sahaba alikuwa ni kijana wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikwa na jambo la kupambana na uadui wa Uislamu katika vita vya Uhudi. Vita ya Tabuku, vita ya Tabuku, vita ya Tabuku. Hii vita ya Tabuku ni kwenye ule mji ndio mahali palipokuwa panaitwa Tabuku, palipokwenda kupiganiwa kutoka mjini Madina pale Yathrib. Huyu Qatada huyu alikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tangazo kuambia watu na kuambia wale masahaba zake kwamba jamani, Madina imevamiwa. Abu Sufiani aliandaa jeshi la watu 10,000. Abu Sufiani aliandaa jeshi la watu wangapi? 10,000 kwenda kuivamia Madina, lakini alitangulia kwanza, walitanguliza watu kwenda kuangalia, je, Madina Waislamu wamekaa namna gani? Na hili ndio tatizo kwa Waislamu, hata kwa mtu yoyote asiyo kwa Muislamu ni tatizo ni hilo. Inabidi wewe uwe makini, uangalie mambo yako. Tunaposema tuyarekebishe mazingira yetu, tutengeneze maadili yetu, lazima tuangalie. Sayyidina Uthman ibn Affan katika utawala wake yeye alikuwa khalifa watatu huyu. Alisema hivi siku moja, alisema hivi: yuntahaku ulyu lislam idha asha fi lislam man la ya'rifu aljahiliya. Yuntahaku ulyu lislam, itavunjika, itakufa murwa ya Waislamu. Yani Muislamu mwenyewe personality yake itakwisha, habari yake, atakuwa hana maana yoyote. Idha asha fi lislam, kama yatakuwepo maisha ndani ya Waislamu hawajui ukafiri ni kitu gani. Unanielewa? Wewe kama hapa tukiulizana swali jepesi tu, ukisema kafiri ni nani, utasema si yule ambaye si Muislamu bwana ndio kafiri. Lakini no, hujafika katika ghaya ya tafsiri ya hilo. Ni kama vile watu wanavyosema kwamba nani pombe bwana marufuku, pombe marufuku. Na pombe ni nini? Khamru. Khamru, anasema pombe, lakini kiukweli ni anasema kwamba alkhamru yale mahamara alaqli, mahamara alaqli, kile kitu ambacho kinaifunika akili yako wewe ikatoka katika standard yake ya kuwaza, hiyo ndiyo ulevi. Ukawa unaona mawenge mawenge tu, umeshalewa. Uthman ibn Affan anasema yuntahaku ulyu lislam idha asha fi lislam man la ya'rifu aljahiliya, wale wasiojua ukafiri una mipango gani, unafanya nini dhidi yao, umekaa tu wewe upo na tasbihi tu, unakwenda unarudi, basi mtaangamia. Wewe unakaa nyumbani kwako, hujui leo kaingia nani, nani kaongea na mkeo, nani katembea na binti yako, nani kaleta utamaduni gani, huulizi wala huumii wala hujui. Utakufa vibaya na utafufuliwa vibaya. La yakhruju ruhu almu'min hatta yara maqadahu fil janna. Mtume anasema roho ya muumini haitenganishwi mpaka aonyeshwe pepo yake. Bwana unakuja hapa, lakini sasa ili mpaka uonyeshwe pepo una mambo gani uliyofanya? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili alikuwa nalo makini. Aliletewa taarifa kwamba Madina tayari imeshazingirwa, jamaa wako jangwani huko kwenye mapango wamejificha, watu wa Abu Sufiani na wako wengi sana na wana silaha mbalimbali, wanataka kuja kukupigeni hapa pigo moja. Lakini Abu Sufiani katuma majasusi kuja kuuchunguza pale Madina kuangalia Waislamu. Je, wakakutwa watu wamerelax, wamekaa baada ya Badri huko wamemaliza, wamepumzika. Kuna wengine ambao ashabi sufa wako msikitini wanasubiri mtume aseme nini kuhusu Uislamu. Basi zilipoletwa taarifa kule, Abu Sufyan akaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitisha kikao, swalieni Mtume jamani, au naona nimalize tu, naona mmeshachoka. Hapana, mmechoka bwana. Unajua nini?
Niwaambie kitu. Yani hii kuna shekhe mmoja katika watu wa zamani alikwenda kwenye msikiti mmoja, watu wanatumia misala yao ile ya kukunja, mtu anaweka hapa anaondoka. Sawa. Sasa ametoa mawaidha Ijumaa, mara akaona watu wananyanyuka, huyu anakunja msala wake anaenda, yeye akaendelea tu kusema, kumbe watu wameshachoka. Mara akabaki mzee huyu akaendelea kumhubiri huyo huyo mmoja yule. Baadaye akasema, mzee nakushukuru. Amemaliza sasa yule shekhe, lakini hakuangalia ile psychological ya watu. Akamwambia shekhe, nakushukuru umenisikiliza wewe mawaidha yangu mpaka mwisho. Na yule naye mzee akamwambia, hata mimi nilikuwa nimechoka, lakini kwa sababu ulikuwa umesimama juu ya msala wangu nimeshindwa kuondoka, nilikuwa nangoja umalize na mimi nichukue niende. Sasa manake muda huu watu wanataka walale wale na nini, isije kawa pengine na mimi nasema huyu hamalizi. Nimesema namalizia kisa cha Katada, mnanielewa? Salu ala nabi, msalieni mtume, msiwe mabakhili ya kumtaja mtume nyee. Mmesikia, mtapata makosa makubwa sana. Mtume Muhammad ndio neema ambayo Mungu alileta duniani. Someni surati Imran, qad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Sallu ala almustafa. Qad manna Allahu ala almu'minin. Angalia kwenye sigha yenyewe imekujaje. Mungu amewaneemesha wenye kuamini, sio Waislamu. Qad manna Allahu ala almu'minin. Neema gani Mungu amewapa walioamini? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ameteuliwa mtume kutoka katika wao, sio jini wala malaika wala mnyama, bali ni katika wao. Huyu amefanya mambo. Ndio walimu, mimi nawaheshimu walimu. Yatlu alaihim ayati wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allahumma salli ala Muhammad. Katada, tunaondoka huko. Katada alikuwepo pale, mtume anatangaza, jamani, tutafanyaje sasa? Lakini hatujui Abu Sufiani jeshi alilonalo huko wanatumia silaha za namna gani. Unanielewa? Kama hivi leo tunaona hii ni teknolojia nzuri inanisaidia mawasiliano, sijui imehifadhi mipango gani, lakini hii ndio nyundo na nondo inanipiga utosini mimi bila kujijua. Nasemaje? Mimi nikitaka kutafuta kwamba ngoja, alafu naambia kwamba kifurushi kimeisha. Hicho kifurushi sio kama ukanunue wewe, na kwenda kununua kifurushi cha 1000 najiunga. Program wanazo wengine wajanja ambao wamerusha satellite zao ambao bana internet hapa sisi sote tuko kwenye neti wote, shekhe, maamuma, amiri, ustadhi, nani, ustadhi ati alhaji, nani, wote hajati, tuko kwenye nini? Interneti, tuko kwenye neti. Nauliza wewe, hii simu programu inakuwa ni ya kwetu? Nauliza, ni yetu? Ni yako? Wanakuletea tu madudu mengine, unaweza ukafanya hivi. Hebu ngoja niangalie kwanza hapa Palestina kule kukoje, ili uone Palestina wanatangulia watu, wanakuja pale wanafanya advertisement kwanza, watu wananenguka wananenguka nanguka hivi, utapotezea, lakini unarudisha macho pale. Hii Katada kamsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, sasa tutajuaje Abu Sufiani jeshi lake, silaha unazotumia usiku usiku, na ukiteuliwa wewe ukiambiwa nenda ukasome ukafanye nini ile recce, ukawaangalie wanatumia silaha gani. Na wakati huo ndugu zangu, hakuna drone, ndege inayojiendesha yenyewe kama sasa hivi kwamba tumetuma ndege ambayo inapiga picha haina rubani, Itatuletea taarifa. Hakuna. Wakati ule anakwenda mtu kwa mtu na kupigana kwenyewe ni mnapopigana mnakutana hivi, unasikia bwana, wale pale mnasimama pale maadui na nyinyi mko hapa, alafu mnaanza kuambizana atoke bani fulani, atoke bani fulani. Kama ukisoma surati Mujadila kule utakula la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa huyu alikuwa bwana mmoja, Mungu alifurahi sana. Yeye alikwenda kusimama kupambana na baba yake hivi. Ni nani huyo? Unamjua? Sahaba gani? Abu Ubaida ibn Jaraha. Sasa Mtume akauliza, nani atatuletea habari za Abu Sufiani na jeshi lake? Kimya. Unasikia? Kimya. Watu, mtu anajua nikikamatwa nachinjwa. Mtume alionyesha kidole kwa kijana. Kijana, nyie vijana, nyie vijana, shikamaneni na dini, fanyeni kazi za dini, mtapata sharafu. Mengine Mwenyezi Mungu wallahi atakutengenezeni katika maisha yenu. Mambo mengine Allah, wewe ukimfanyia Allah, in tansuru in, tena kwa sharti in tansurullaha yansurukum. Nyinyi mkifanya ya Mungu, mkifanya ya Mungu, na yeye Mungu atakufanyieni yeye kwenu kabisa, kwa dhati na nafsi zenu. Mkiamua kama mimi nafanya kazi ofisini, mimi ni polisi, mimi sijui ni mkulima, mimi sijui ni mfanyabiashara, lakini pia nitafanya ya Mungu na Mungu atafanya yako. Alimuonyesha kijana Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia simama. Haya mambo tunaambiwa na Muhammad ibn Hisham katika sira. Unasikia, mwanachuoni mkubwa wa history. Alisimama yule kijana akaambiwa na Mtume hivi, nenda wewe utakwenda kwa Abu Sufiani katika kundi lao waliopo, na Mwenyezi Mungu atawafumba macho yao hawatakuona, na wewe utasoma rada zao, utatuletea taarifa ya Abu Sufiani hapa. Halafu Mtume akamwombea dua. Baada ya kuomba dua, Mtume akasema Allahumma, wakaitikia wote, Allahumma a'ma alaihim akhbarana, Mwenyezi Mungu wapofoe habari zetu hawa maadui zetu. Hudhaifa alienda kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, alikwenda kama alivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni usiku, kama alikro, alifanyaje, alifika. Lakini sasa Muhammad ibn Hisham anasema ilikuwa Abu Sufyan, maana yake naye alikuwepo. Hapana, yule kamanda kiongozi wa jeshi lile, inakadiriwa kila baada ya dakika hizo, Muhammad ibn Hisham anasema kamanda anauliza kila mmoja amwangalie aliye jirani yake, isije ikawa watu wa Muhammad wameingia kwetu. Yani watu walivyokuwa wanachunga nidhamu. Umeshanielewa? Leo si mnawasifu Mayahudi, nasema wale watu kiboko bwana. Wewe Muislamu umekaa unazungumza vitu kama hivi. Waislamu wale kiboko. Wale sasa hivi ndio wanaiongoza dunia. Mayahudi sio mchezo. Huyo Muislamu umekaa kusema hivi, wewe unapoteza muda wa watu, acha maneno hayo. Wamepita. Mtume alivyo train mtume watu wake. Sasa sikiliza, Hudhaifa ibn Yaman anaingia, ile anaingia tayari ameshapenya, wako huko jangwani katika mabonde mabonde humo, naye akafika kajibanza giza, alafu anafika anasikia kamanda anasema, haya, tusiache kukagua, kila mmoja wetu akague aliye jirani yake, isije kawa watu wa Muhammad wameingia humo. Sasa Hudhaifa afanyeje? Hudhaifa akamuuliza yule jirani yake, man anta, we nani? Ushapo alionao hakungoja kuulizwa, man anta. Wewe unasikia kamanda anasemaje? Tujuane. Huyo naye akajibu, umenisahau bwana, mimi si ndio fulani. Basi haya, tuendelee. Umenielewa? Sasa turudi huko, tunarudi kwa Katada. Katada, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitisha donation, mpango wa kuweza kufanikisha mapigano ya pale. Walikuwa hawana kitu. Tutapiganaje sasa Tabuku sisi? Hatuna silaha, hatuna chakula. Wanatokeza wanaume wengine, Abdurrahman bin Aufi, Uthman bin Affan, sijui nani, wanasema mimi ya Rasulullah nitadhamini kitu fulani pale Tabuku, mimi visima, mimi wanyama, mimi silaha hizi tutazinunua, tutafanya hivi. Sasa kila aliyechangia kachangia. Katada kainama, machozi akamtoka, akasema mimi sina kitu cha kumpa mtume wa Mungu hapa, nitafanyaje? Lakini kasubiri msafara sasa kumeiva. Sasa Hudhaifa karudisha taarifa. Je, alirudi vipi huko? Ndugu zangu, siku nyingine tutakuja kuambizana, lakini kitu kilichofanyika, walilahi junudu samawati wal ardh, Mungu ana majeshi ya mbingu na ardhi. Ulikuja upepo usiku, kimbunga kile kinachochimbua mchanga hivi, eh? Yaani mpaka watu wakawa hawaonani. Kamanda anasema tawanyikeni, kila mmoja atafute hifadhi yake, kila mmoja atafute hifadhi yake, tutakutana baadaye. Sasa hapo ndio alipata upenyo wa kuondoka. Si kila mmoja anamwaga mwenzake, bwana, umesikia kamanda, tafuta mahali tutakapojifanya. Sasa mchanga sasa, hii hali sio hali, yaani kimbunga sio kimbunga, upepo sio upepo. Ndio walivyotoka kuleta taarifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku. Haya, Katada walipokuja sasa katika uwanja wa mapambano, Katada kumbe ameweka azma yake nyingine kabisa kwamba mimi sina msaada wote, sina pesa, sina mnyama, sina silaha ya kumpa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa makamanda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajadili na makamanda na masahaba wakubwa wamesimama, wanajadili kwamba itakuwaje, itakuwa namna gani, na maadui wale kule wanaangalia. Sasa Katada akaonekana anamzunguka mtume namna hii, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anarudi. Mtume akamuuliza, una nini Katada? Una nini Katada? Akasema, ya Rasulullah, mimi sikuwa na chochote cha kuweza kutoa kwa ajili yako, kwa ajili ya hili jambo. Wengine wametoa, mimi nimejitolea nafsi yangu niwe ngao yako. Kama unashambuliwa na chochote, iwe mkuki, iwe kisu, iwe jambia, iwe mshale, uanze kwangu kwanza kabla kufika kwako. Ukidhurika wewe, tumedhurika. Nianze kwanza mimi Katada, huo ndio mchango wangu. Sasa naomba niruhusu, unaponiona nakwenda huku nakuwa na wasiwasi kwamba adui watakupiga kwa wapi. Sasa jamaa, mnajua, mnafahamu topito. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa zamani, ngozi za ngamia, kiliwekwa chuma kilichotengenezwa, alafu kilizungushwa kikarushwa kupelekwa pale alipokuwa amesimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wabaya tu. Katada ndiyo kilianza kumpiga, alipigwa kwenye jicho Katada, kile chuma kilichimba jicho likatoka nje, likatoka nje linaning'inia. Mtu Katada aligeuka akamwambia, ya Rasulullah, haya ndiyo mambo niliyokuwa sipendi ya kufika wewe, nimejitolea kwa ajili ya hilo. Mtume alimvuta Katada akamweka kifuani, alafu akashika. Haya ni kwa mujibu wa Muhammad ibn Hishami, Sirat ibn Hishami, mabwana, juzuu ya 6, mkienda kuangalia mtayakuta hayo. Alishika lile jicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui kama unaamini haya maneno. Alisema bismillahir rahmanir rahim, jicho likarudi kama lilivyokuwa. Lakini sasa kwa tukikwambia habari hizi unakuwa of course, pale sasa kulikuwa kuna theater gani? Unaamini hawa mtu akikwambia huyu amesomea Ujerumani huyu, anaweza kutoa jicho akaweka kwenye sahani alafu akalirudisha. Of course, yeah. Mtoto wa nani huyu? Si mtoto hapo hapa mtaani. Huyu ni bingwa kwa macho, hapana mchezo. Mtume tunasema haya kwamba alilirudisha jicho la mtu kwa bismillah na likakaa sawa. Unakubali? Sina kuuliza, mbona unyamaza kimya? Ndio nyinyi hao mnakaa na wasiwasi. Una wasiwasi na mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kufanya hayo. Sasa mtume kamkumbatia Katada, halafu akaanza kusema wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa mali, na apa kwa yule ambaye amenituma na nafsi yangu iko mikononi mwake, ni Allah. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya yoyote katika nyinyi Hata akuna habba ilayhi min nafsihi wa mali, mpaka awe ananipenda mimi kuliko nafsi yake na mali zake, kama alivyonipenda Katada. Huo ndio ulikuwa mchango wa Katada, kutolewa jicho kwenye nani. Sisi tunafanya nini? Mchango wetu ni nini katika uwanja wa Kiislamu? Leo tumekuja hapa, angalieni huu msikiti kina Ali Hamisi walivyojitahidi, ndio hapa. Mwaka jana tulikuwa na amiri wakati, wamejitahidi hapo. Madirisha hayo yanatakiwa kufanyiwa finishing bado, huku chini haya, huko ceiling board bado. Na nyinyi kesho tunamaliza ijtimai, tunaakhirisha ijtimai, si ndio amiri? Watu wanaondoka. Sasa nani ambaye atakuwa Katada kwa dakika mbili hapa sasa hivi kwamba mimi inshallah, hatuwezi kukwambia kwamba wewe chukua upinde, wewe chukua hii, si utaona ajabu. Sasa wachena maamiri imekuwa namna gani? Karatasi, kudhamini karatasi, karatasi yenye sura ya mtu, karatasi yenye sura ya mtu, shilingi 10, 10,000 kwa Kitanzania, sijui 500, 1,000, 2,000, 5,000 basi. Na ukiangalia ile noti yenyewe nyekundu, yani mtu hataka kuitoa hadharani kuangalia, si karatasi, lakini hawezi kuitoa hadharani hivi, anatoka ufitu kwanza anaangalia hivi, hata kama anataka kutoa, akiziona kwamba ziko nyekundu tupu, ananong'ona na jirani yake, bwana una jero hapo, nitakupa baadaye. Hiyo ni sadaka anataka kutoa msikitini. Angalia wenzako kina Katada, jicho. Alafu na mtume alimwambia nini? Sasa mkao huu, alafu tukimaliza zoezi hilo, sisi wote wote tutasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na ndio itakuwa dua yetu ya mwisho kwa kuweka nia Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu Falastini. Semeni amin. Tutasoma alam tara kaifa faala rabb. Si mnaikumbuka hii? Si alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotaka kuja kuivunja Al-Kaaba yalikuwaje mambo? Warsala alaihim tayran ababila, wa arsala alaihim tayran tena hawa ndege bayuwai wale wamemeza vijiwe, wameweka vijiwe vidogo, lakini akidondoshewa tembo inakuwaje? Kaasfin, yani kama nyasi zimetolewa zikatafunwa alafu zikatemwa. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, wale wabaya wanaofanyia dhuluma Palestina, insha Allah, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, awafanyi hivyo kama ashabil fil. Lakini naomba dua hapa na nyinyi wote muitikie, tuiombe pamoja, mnanielewa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe kama hutaki kusoma shauri yako utajua wewe mwenyewe, lakini mimi nakwambia sema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna hadha minka wa ilaika. Sasa maana mimi hii dua imekaa hivi, kwa jina lako Allah, ewe Allah, inna hadha minka, hii nilionayo nini? Pesa kwenye simu, kwenye wallet yako, kwenye mfuko wa kanzu, suruali, kwenye boksa yako, kwenye bukta ninayo, minka, nimeipata kutoka kwako ya Allah, wa ilaika, sasa nairudisha kwako. Na kila mmoja atakaposimama hapa, tunakwenda kwa nidhamu bila vurugu. Wewe simama kama unajua Mungu ndio kakupa. Tuachie hapa maamiri warekebishe. Kuna vitu wanataka kuweka hapa. Hapa panataka kuwekwa na shule, panataka kuwekwa na kituo cha afya hapa. Sasa mtu asinyanyuke tu basi, ngoja wasema watu wana wasumbufu. Kama una nia hiyo, kaa, usitoe. Mungu sio maskini, atatupa Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine.
Na wewe yako ataitoa Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine na thawabu hutapata. Na ngapi umepoteza wewe? Umetoa mangapi mamilioni na malaki na makumi mangapi umetoa, umewapa watu hawakukushukuru wala thawabu hukupata na wamekulaumu. Urongo? Hao wenye magari nyinyi hao naendesha gari. Mara ngapi umesimamishwa na trafiki? Msikitini umeacha kutoa sadaka, unafika pale unampa sadaka trafiki. Ndio anapopiga mkono namna hiyo. Alafu yeye anakuonyesha kau. Wewe ulikuwa na haraka msikitini. Sasa haji sasa pale. Hiyo trafiki. Akija pale anasema lete leseni yako. Unaanza sasa afande. Sasa unajua nilikuwa nawahi kidogo hapa sasa. Wewe bana, tafadhali. Angalia, anakuonyesha umekwenda spidi ngapi hapa? Wewe jui kama kuna sasa nakuandikia, ukiandikia 30 au 60, sasa unaona kwa nini ufanye hivyo? Unajikakamia, unaangalia ile nyekundu sasa ufanyeje sasa? Alafu unajifanya eti unasoma gazeti, unakwenda pale na afande, leo umeona gazeti ya leo? Ndio ujanja, ndio maisha yaliyopo. Unamkabidhi, anakuambia nenda. Huko umetoa shilingi 10,000 barabarani, msikitini umeacha shilingi mia ngapi? Umeacha shilingi mia ngapi? Uliona tabu kuichange ile kwamba watachukua yote. Umemwomba rafiki yako, mwambia nitakupa baadaye wewe 500 hapo. Unaona kuna jero hapo. Basi sasa anayejua kapewa na Allah, amwambie Mungu hivi, ya Allah, hii ndio nilionayo, wewe unanijua mimi ninayo hii 110,000, mimi ndio bajeti yangu, ya Allah, naitoa kwa ajili yako, naitoa baadhi kwa ajili yako, na mimi matatizo yangu na hivi biashara zangu na mimi na maradhi na ugua na uguza, ya Allah, kupitia sadaka yangu. Fanya kama alivyofanya Ibrahim alayhi salatu wassalam, la yanalu Allahu luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Haimfikili Mungu, havifiki mihanga, damu wala zile nyama mnazochinja alizoamrisha kuchinja nyinyi kutoka kwa suna ya Baba Ibrahim alayhi salatu wasalam. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikiria Allah ni unyenyekevu wenu. Sasa sisi tunakwambia si hatuna, Mungu hana haja na hiyo karatasi yako, hana haja na hiyo silver yako, anataka kuona moyo wako, je, unamtii vipi Allah katika hilo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa simameni hapa, kila mmoja asimame, alete, arudi akae hapo alipotoka. Shika, lakini unakuja unanuia sasa mambo yako. Wazee, mimi nimeshacheza nani namba yangu. Sasa nimewaletea kwenye penalty box, kufunga magoli mnashindwa. Sasa weka hapa, weka hapa chini. Kila mmoja. Kila mmoja wewe nyanyuka, unakuja unaweka, alafu unarudi unakaa. Tunafanya ile nani alamtara, alafu na kesho amiri tutamalizia tena inshallah katika kuagana na umma. Haya, simameni jamani. Hata kama nyinyi wewe hata kutuletea hela ya Kenya na Uganda, si benki zipo, tutakwenda kubadilisha. Wewe lete dola, tuletee riale, lete, unaona nani hii, lete, lete tu shilingi ya Kenya, lete, tutakwenda kubadilisha benki kila siku zipo bana, sio tu unakuonyesha kabisa. Wewe unaweka huko, mnaweka hapo. Tulikuwa tunatafuta amiri, tulikuwa tunatafuta hii jitumai ingepata tungepata kama 10 milioni, milioni 10 ndio ingekusaidieni nyinyi kuweza kukarabati hivyo vitu vingine kukamilisha kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu. Na hivi natoa wito, maamiri wako hapa, mnachukua kontakti zao, namba zao, unasikia, mnachukua. Na nyinyi kina mama fanyeni hivyo huko sasa hivi, kila mmoja anuie kivyake aweke, alafu atakuja amiri hapo mlangoni, maamiri watamchagua wenyewe aje achukue. Unarudi unakaa, yani unanuia shida yako bwana, unanuia shida yako bwana kwenye sadaka hii, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi sina ya kutoa, ndio na hii shilingi 100 hiyo ilete kubwa sana mbele ya Allah.
Kutokamana na yakini yako. Hata kama una hela, una pesa, wekeni hapo. Wekeni hapo. Wekeni hapo. Simameni kwa ajili ya Allah. Na wengine ambao wallahu fadhala ba'dhukum ala ba'dhi fi rizqi. Kuna wengine wana riziki kubwa bwana. Hawawezi. Kuna wengine wana riziki kubwa. Mtu anaweza akasema mimi nitatoa milioni, tafanyaje? Wewe njoo uchukue contact number kwa hawa maamiri. Utawaletea, utawatumia. Si ndio amiri? Siko namba, account number si zipo. Waje. Unakuja unachukua. Ongea na maamiri hapa. Amiri Kasim yuko wapi katibu? Hayupo. Haya.
Namba zishatajwa pale saa 10.
Saa 10. Basi waendelee kuchukua na kama mtu anayo kwenye simu hela. Hapa hapo wapo mawakala wanatoa. Wekeni. Tukamilishe wote, tukamilishe alafu ndio. Sawa amiri, simama hivyo Sheikh Hamisi, wafanyie wepesi au jamaa waweke kwa ajili ya Allah. Alhaji salama. Haya, inshallah. Na sawa. Basi hata kwa kina mama. Jamaa kwa rafiki yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi kama tumenani tukae, tutasoma sura mbili. Tusome sura Inshirahi kwa pamoja. Hii sura Inshirahi kwa pamoja. Hii ni kwa sababu ya sadaka tulizozifanya. Na hii ni kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuondolee mizigo. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sasa nafikiri mnaifahamu kisa cha hii sura. Ni mtume anatakiwa kwenda subhanallah, basi pole baba, pole bwana, imeng'ang'ania. Anatakiwa na Isra na Miraji. Kwanza anatolewa vitu, tumwambie kila aliyetoa sadaka tusome hiyo sura Alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho. Hii itakuwa ni dua ya kumshukuru Allah na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika matatizo yetu na mizigo yetu, atuondolee mizigo tunayojua na tusiyoijua. Maana kila mmoja hapa ana mizigo. Ukianza kueleza, hebu wewe, hebu simama kwenye mic, eleza shida zako za maisha yako nyumbani kwako, tutakimbiana. Tutakimbiana. Mwingine anasema la, huyu bwana kumbe afadhali mimi bwana. Hivi wewe kuna dhambi zingine umezifanya kwa siri siri, unaweza kumwambia mkeo? Unaweza kumwambia mkeo? Kuna dhambi zingine umezifanya, unapiga kimya. Sasa hapo kwa Mungu unamwambia, ya Rabbi, kwenye sadaka yangu hii naomba Mwenyezi Mungu ili unistiri, uniondolee mzigo huu. Mungu anafanya. Alafu tukimaliza hiyo tunasoma Alamtara mabwana, tutaisoma kavukavu. Unanielewa? Nieleweni hivyo hivyo. Na mwenye kutaka kudadisi maswali wewe usisome, acha, kaa kimya. Unasema Alamtara ya nini? Ndugu zetu wamekufa, wanakufa na nyinyi mnajua. Wanadhulumiwa wale sana. Wewe mpaka wasio Waislamu bwana wanasema. Yule rais wa Korea Kaskazini kiduku. Nani Putin anazungumza. Jamani, hawa wapeni haki yao. Sio kukandamiza watu. Wewe nchi ya kwenu alafu inagawanywa katikati hivi. Watu wanakaa katikati, mnawekwa huku, unawekwa huku. Gaza na West Bank. Unaona waliofanya, kwa sababu wakiwekwa pamoja hawa wana nguvu sana, watatupa shida. Wagawanyeni hivi. Sasa huyo bwana mkuu anasema warudi, wapeni kama ilivyo mipaka yao. Wanazungumza hivyo watu wa ulimwengu mwingine. Wewe Muislamu umekaa tu msikitini unasema inshallah Mungu atawanusuru, atawanusuru. Wewe unatakiwa utamke kumwambia Mungu. Sasa walisema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho kaasu makul. Tunatawanyika, hakuna nani tena kuomba dua nyingine hapo. Hiyo hiyo itakuwa ya mwisho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islamu, huyu alikuwa ni makamu wa kiongozi mkuu wa East Africa Sheikh Mzee Amiri Almas. Nadhani aliyotufikishia tumeyapata na tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Sana sana akazungumzia mambo ya kijamii, na pia mwisho tumeombea ndugu zetu wa Palestine dua ambayo ni imepigwa alam tara kavukavu bila bismillah, ina siri yake, ina maana yake. Nakumbuka rafiki yangu mmoja pale nyumbani kwake kuna mtu alijenga baa pale nje kwake, ikawa kelele sana kila siku. Akauliza, sasa nitamtoaje? Serikali imeshampa kibali kajenga hapa. Shekhe mmoja akamwambia, we kasome alam tara kavukavu 7 alafu nyoshia kidole pale, lakini ukae kwa chati wasikuone. Kwa bahati kuna ukuta huku na huku, akabana kwenye ukuta, alafu wanajifanya kama wanaongea na simu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma. Akarudia mara 7. Alikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, paliwaka moto. Ile baa iliwaka moto karibu na nyumbani kwangu Gongo la Mboto, iliwaka moto, wakazima moto, ukarudi tena ukaunguza na yale manguzo nguzo yote na yale makuti makuti yote. Akaenda kufungua kule Kigogo Fresh, ikaungua tena. Akaacha ile biashara, sasa hivi anafuga kuku alamtara. Kwa hiyo hii ina siri kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, lakini hatutakuwa na mazungumzo zaidi. Tujiandae kwa ajili ya ibada tukufu ya tahajjud. Tutaamshana mapema, tutaamshana saa 8 mapema sana. Tutaamshana saa 8:30 inshallah. Tutaamshana saa 8:30. Huko mnaswali alfajiri mapema, tutaamshana saa 8:30 inshallah, ndio muda tutakaoamshana. Lakini tunapenda sio kila mtu akiamka anawasha maiki na kuanza kuamsha watu. Mimi niko humu ndani. Hatupendi kila mtu atakayeamka anawasha maiki anaanza kuamsha watu, inakuwa ni vurugu, alafu ni kukoseana adabu. Njoo niamshe, niko humu ndani, tutakuja tuamshe watu, lakini tutatega simu inshallah. Ikifika muda huo tutaamsha watu. Kwa hiyo muda huu inshallah tumeshafanya dua, ni muda wa mapumziko na kuangalia taratibu nyingine. Wabillahi tawfik. La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah kule Kenya semeni, Kapenguria yote isemewe.
Amiri Sheikh Mtoro, mimi nitoka asante.
Allah Kisumu mlipo semeni we. Allah Tabora yote semeni we. Nguruka nyinyi semeni we. Allah Usangi Ugweno Allah jitimai wote tusemewe. Allah wasafiri wote wasemewe. Allah na wenyeji nao wasemewe. Allah chuini pia semeniwe. Allah kiembe samaki semeniwe.
Kaja kwetu nyumbani Chuini.
Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Inshallah muda huu ni mapumziko na kusubiri mengine yatakayojiri. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Ibada yetu ya tahajjud kama kawaida itaongozwa na Ustadhi Saadat, baba mzuri, Ustadhi Abdullah au sahaba na wengine watakaowaelekeza taratibu hizo inshallah. Watu wapumzike na kusubiri yatakayojiri. Wabillahi tawfiq.
Na mimi nimefanya tu.
Amefanya nawe kazi yako. Na umewaongezea kama wana adabu, kama ni wenye kuelewa umewaongezea.
Zimepatikana nyingi za kutosha hapo.
Nyingi.
Na wakina mama kule pia nao.
Huyu ndio bwana wa mitambo. Wa salam.
Kuna Lukmani na Abubakar, Lukman Abubakari na Almasri.
Sogea huyu apite basi. Naam?
Lukman Abubakar anaitwa na mama yake.
Lukmani Abubakar. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake.
Yana?
Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake hapa nje ya mlango.
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Nimekuja kuchukua simu ya
Abubakar.
Alibakari anaitwa na Sauda.
Ali Bakari anaitwa na Sauda. Ali Bakari anaitwa na Sauda.
Na Fatima Haji.
Na Fatima Haji anaitwa hapo nje. Fatima Haji anaitwa hapo nje. Fatima Haji anaitwa hapo nje. Mimi nifikiri Fatuma kumbe ni Fatima.
simu nimekuja kuchukua ya wale wasioona.
Kuna saa imeokota, zimeletwa saa ndogo ndogo kama za kike vile, ndogo ndogo zimeletwa saa mbili, zimeletwa hapa. Kuna tasbihi ile ya kubonyeza, ile tasbihi ya kubonyeza au ya kurudisha kama mtu anarudisha gurudumu. Tasbihi ndefu ya digital imeletwa hapa, na kofia imeletwa hapa, na funguo zimeletwa hapa. Wenye nazo hawana mpango nazo. Lukman Hija, Lukman Hija unaitwa upande wa kushoto kwangu hapa mlangoni. Lukman Hija, onana na wazazi wako. Lukman Hija unaitwa